Yes, bana, what's good, what's poppin', hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania na Mega Media Updates. Bana, leo ni tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2025, Ijumaa. Wenyewe wanasema Ijumaa karimu, na imekaa poa sana. Bana, muda sio mrefu msanii kutoka Bongo 255 inamaanisha Rayvanny Chui ameachia goma lake la ukweli. Goma linaitwa Pele na ameshirikisha wasanii wawili kutoka ndani, inamaanisha Badi ambaye ni Marioo, lakini pia amemshirikisha Harmonize Konde Boy. By the way, you have to remember kwamba 5 days ago Rayvanny aliongea kwamba anatarajia kutoa ngoma na wasanii hawa wawili kutoka Bongo. By the way, alitambulisha tu intro ya ngoma na zilisikika intro sound za Marioo pamoja na Bombo Club mini ya Harmonize. So pia you have to remember kwamba 5 hours ago Rayvanny pia alidai kwamba saa 6 kamili leo ngoma inatoka. So kama alivyo promise, as he promised, ngoma itatoka saa 6 kamili, same same saa 6 kamili ngoma ameweza kuiachia. Dakika 30 na kitu zimepita kutoka ngoma ambavyo imeachiliwa huko YouTube by the way, na ni muda mfupi sana. You have to know kwamba hata lisali moja halijaisha, lakini viewers na wachangiaji wa ngoma hiyo bana wamekuwa wakiongezeka kadri na kadri. By the way bana, tuna mengi ya kuzungumza ndani ya ngoma hii hapa, licha ya kwamba hatuwezi kumfuata Rayvanny very easy right now, lakini we have to talk about this new song, new banger, new bangala. By the way bana, ngoma inaitwa Pere kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Wasanii watatu, so kuna verse kama tatu zimetupwa hapa, verse zenye sound na zenye taste tofauti tofauti. Verse ya Rayvanny inaanza, then inakuja verse ya Marioo na then inakuja verse ya Harmonize. By the way, sijajua kwa nini alianza Rayvanny. You have to know kwamba mwenye wimbo anakuwa anapewa priority kubwa sana, so take it out kwamba Rayvanny ndo ameanza hapo, lakini pia amefuata Marioo. Hatujajua kwa nini sasa ameanza Marioo, amefuata Marioo mtu wa pili na Harmonize akawekwa mtu wa tatu. Yote utapata hapa Mega Media Tanzania. We have to know the best of this song, the taste of this song. We have to know everything about this song. Audio song by the way, sio video wala sio visual video. We have to know kwamba tunatakiwa tuchambue moja baada ya nyingine, nani ambaye ameangusha na nani ambaye ameinua ngoma kwa namna moja au nyingine. By the way, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. This is Mega Media Updates na Mega Media Tanzania. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, the king of vibe, mfalme wa mizuka, wananiita hivyo by the way. So baki na mimi usitoke kwingine, zima zote washa Mega Media Tanzania. Maana ngoma wasanii watatu ndani ya track moja, wengi wamekuwa wakimpatia maua yake Konde Boy na kudai kwamba Konde Boy ameandika mistari vizuri na amepita na ngoma kama ambavyo inatakiwa. By the way, you have to know kwamba unatakiwa ukasikilize ngoma mwanzo mpaka mwisho. Kati ya hawa wasanii watatu, uniambie nani ambaye amepita na verse vizuri kama ambavyo inatakiwa kuwa. Bwana, mimi nampatia point Harmonize, pia amefanya vizuri sana kwenye ngoma hii hapa. Ameimba vizuri, ameteremka na verse kama ambavyo inatakiwa. By the way, licha ya kwamba bridge pamoja na chorus inapita same same, lakini kwa ladha tofauti tofauti. Na maana kuna ladha ya Rayvanny kwenye bridge na pia kuna ladha ya Marioo, lakini pia kuna ladha ya kuna ladha ya Harmonize kwenye verse ya ngoma hii hapa ya Pere. So kila mtu amepita na ladha ya tofauti tofauti sana, na kila mtu amekuwa akionyesha ujuzi wake na uwezo wake wa kuatilia ladha ya kitofauti kwenye same verse na same bridge. By the way, Harmonize ameimba vizuri sana, lakini pia Marioo anafuata hapa, lakini pia Rayvanny naye ameimba kwa nafasi yake. Lakini nikitaka nitoe grades za ngoma kwa hawa wasanii watatu, nampatia marks za kwanza, mimi nampatia Harmonize, anachukua marks zake kama 40 hivi, then hizo 60 zilizobaki bana, 30 nampatia Rayvanny, 30 nampatia Marioo. So grade points zinaenda kwa namna kama hiyo hapo. Wanatakiwa wagawane kwa namna kama hiyo hapo. Na ngoma bana yote iko vizuri sana as I told you before, lakini kwamba ndani ya verse hizo tatu zinatofautiana ladha kidogo kidogo. By the way, imekaa poa sana eh. So tunasubiria visual, lakini pia tunasubiria official audio. Je, itakuwaje? Kwanza kabisa ngoma kama ngoma mini audio imefanya vizuri sana. So unawezekana ikawa kwamba audio imefanya vizuri lakini video Ikazingua, ni video ikayumba isifanye vizuri. Lakini bana, kwa upande wa audio wa producer amejitahidi sana, amefanya kazi yake vizuri kwa namna yake. Yani mimi ngoma imekaa poa sana kuanzia mwanzo, intro sounds mpaka mwisho, ngoma imefanya vizuri sana. So tunampatia producer maua yake mwanzo mpaka mwisho wa ngoma, ameitelemsha vizuri kinoma noma. What you have to do ni kwamba twende tukaisikilize ngoma pa kama ambavyo ilivyo, lakini pia pita kwenye ukurasa wa Rayvanny.